Ndugu mtazamaji wa The Green Voice TV, leo tuna mambo makubwa mawili ambayo yametokea wiki hili kwenye ulimwengu. Na mambo makubwa yaliyotokea ni moja la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupewa miaka 5 mingine, na jambo la pili ni la Donald Trump kuapishwa.
Yes, yeah.
Kwa tuna mambo mawili ambayo tutajadili hapa. Kwa hivi tunaweza tukaangazieje kuhusu mitano ya Mama Samia?
Ah,
Unadhani ni kitu gani ambacho kimepelekea mitano ya Mama Samia tena?
nashukuru kwa majina naitwa Paul Mgaya. Sipo mbali, nipo karibu, kama nipo Dodoma vile.
Ndio. Kabisa kabisa.
Yeah, yani kwa jinsi nilivyoliona tukio la Dodoma kwa njia ya televisheni na shangwe iliyopo Dodoma, ehe, alafu then na shangwe pia la Watanzania.
Ndio. Ndio. La kupokea mitano tena kwa mama Nchimbi na Samia Suluhu Hassan, combination hiyo kali kabisa
Yeah, yeah, ni combination kali.
ambayo nahisi tutaandika historia nyingine kama Tanzania.
Yeah, kuna jambo kubwa sana tutegemea kulipokea. Mimi na nizungumzie kwa nini Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ni miaka 5 mingine amepewa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Kuna mambo mengi ya msingi ambayo tunaweza tukayajadili na tusiyamalize.
Ambayo yamefanyika na Dr. Samia.
Ya, ni mambo mengi sana.
Ndio.
Kwanza ukiangalia kikubwa kabisa ambacho kinaendesha Tanzania ni uchumi.
Ndio.
Uchumi ambao unaamua mambo mengi sana.
Ndio.
Tangu Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia, kuna mambo mengi sana ambayo ameyafanya yanayowezesha mzunguko wa pesa, yanayowezesha Watanzania kuishi, yanayowezesha Watanzania kuishi maisha ya furaha.
Kabisa. Ndio. Muda mwingine naamini kabisa hata Watanzania wanakuwa wanamfanya kama role model wao. Kwa mfano kama mama aliingia kuigiza sinema ya Royal Tour.
Ya,
Kwa mtu mwingine ukiangalia sasa kuwa kama Mheshimiwa Rais ameingia kuigiza, mimi ni nani nishindwe kuigiza? Si ndio hivyo eti?
ndio. Na ndio maana unaona jana kwenye ule mkutano hakukosa wasanii weza kuinua utalii.
Kabisa. Ndio, ndio. Kabisa. Kabisa.
Sawa. Na tumesema kwamba nini alichokifanya mama ni kwamba uchumi uliopo Tanzania umebebwa na miundombinu ambayo mama ameiendeleza na mingine ameianzisha.
Ndio. Ameboresha. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Tunaangalia mfano ile train ya SGR ni kitu kikubwa sana, kusafiri ndani ya muda mfupi kwa wafanyabiashara
Ndio. Ndio. Ni kitu kikubwa kabisa. Jambo ambalo ni historia kabisa kwa nchi nyingi. Nchi nyingi zina ndoto ya hiyo, lakini unakuta hazijapata, hazijafanikiwa, lakini hazijafanikiwa.
ni ndoto ya hiyo vision, hayo maono nchi nyingi wanayo, lakini
Lakini Mheshimiwa Rais katekeleza, kamaliza.
ya. Sasa hiyo vitu ambavyo vinabeba uchumi kama miundombinu tumesema train, SGR, sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiangalia bado uboreshwaji wa viwanja vya ndege na ununuaji wa ndege mama amekuwa akifanya.
Ndio. Kabisa.
Anaiangalia fedha ya Watanzania ni kama fedha ya familia.
Kabisa.
Sawa, mama ni mlezi.
Ndio.
Kwa anapokaa pale Ikulu amekaa mlezi, na kama mlezi amekaa pale, kama unavyoona, kama ilivyo ada ya wamama, mtoto hawezi kulala njaa, na mama ana uchungu, ana utumbo la uzazi na yani naluka, watoto wakiumwa njaa anasikitika, anaumia.
Ndio. Kabisa. Na mama kabisa.
Kwa kilio popote kinapoibuka Tanzania, mama amekuwa akisikiliza.
Na ni kweli.
Tunaona ishu ya maji, sawa, maeneo mbalimbali vimechimbwa visima.
Ndio. Kwa hapo zamani tulikuwa tunafuata maji mtoni unatafuta, lakini sasa hivi maji yanakufuata nyumbani. Kwa hiyo yanakufuata.
Sasa hivi maji yanafuata.
Kwa hiyo ni maendeleo, ni maendeleo.
Yanakufuata.
Naamini kitu hicho ndicho kilichowafanya wajumbe waamue kwa pamoja kwa mama twende naye.
Ya.
Kwa sababu maji tulikuwa tunafuata mtoni, unakuta umeme, masuala ya umeme, mtu tulikuwa tunajitwisha mahindi kilomita kadhaa kwenda kusaga, lakini sasa hivi unakuta mashine kila mtaa mtaa hadi vijijini.
Ndio. Ya. Ndio. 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 Ya, mambo ya umeme.
Kabisa.
Kwa vyote hivyo ni vitu ambavyo vinabeba nini? Uchumi. Na uchumi unaamua kila jambo.
Ndio.
Sawa? Ili mfanye mambo makubwa lazima uchumi uwepo.
We, ndio.
Uchumi kwa wananchi ambao unapelekea sasa uchumi kwa serikali, uchumi kwa taifa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tumeangalia hiyo miundombinu, sawa? Maji, ukija kwenye umeme, sawa?
Ndio.
Umesema mashine saizi za kusaga zipo kila sehemu.
Kila sehemu ndio.
Umeme unarahisisha maisha mengi sana. Umeme umeajiri vijana wengi Tanzania, sio vijana tu, hadi wazee.
Wengi, ni kweli. Ni kweli.
Sawa?
Ndio.
Ukiangalia kuna vijiwe vingi sana vya shughuli za kiuchumi Vinaendeshwa na umeme.
Yake michache kapiga vitu vingi hivi. Je, kuna miaka mingine mitano? Kwa miaka michache tu tumeona cheche za kutosha, mambo mengi, mambo mengi. Muda ulikuwa mchache, yani kwa kawaida miaka minne, mitatu mingapi kwa malengo ya nchi ni michache, lakini ametuonyesha mambo makubwa zaidi.
Yeah.
Kwa sasa hivi tunaona pale kuna mtu aliyeongezeka ambaye ni Dr. Nchimbi.
Dr. Nchimbi.
Ina maana atakuwepo Dr. Nchimbi na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutegemee nini zaidi hapo sasa kwa miaka mitano ambao atakuwa na muda mwingi wa kufanya? Kama kidogo hivi amefanya hivi, je, baada ya kuongezewa itakuwaje hapo?
Kwanza mimi nafurahi kwa muunganiko uliotokea kati ya Dr. Nchimbi pamoja na Dr.
Na Dr. Samia.
Samia. Wakiamua kwa habari ya Tanzania, naamini tutafika mbali zaidi.
Ndio.
Kwanza Nchimbi ni mtu ambaye ni mzoefu kwenye uongozi, ni mchapakazi, ni mtu ambaye ni muwazi, ni msema kweli.
Ndio, ndio kabisa. Ndio.
Hata uso wake anavyoongea unajua kabisa huyu ana dhamira ya kuweza kuipeleka Tanzania sehemu fulani, ana dhamira ya kutoa ushirikiano.
Sehemu fulani. Ndio.
Ni mtu ambaye yupo wazi, ni mtu ambaye ni msikivu. Kwa hiyo sasa, kwa nini mama kwa nini sasa chama kimeamua sasa kumweka Dr. Nchimbi? Sawa, ni mtu msikivu, sawa, ni mtu mwenye kupokea mawazo ya watu na ni mtu ambaye mwenye kuangalia kwa jicho la pekee sera za chama tawala, ambaye atasaidia sana katika kutembea na mwendo wa maendeleo ya nchi ya Tanzania katika nyanja zote.
Ndio. Zote.
Ukiangalia kwenye elimu, ukiangalia kwenye afya, ukiangalia kwenye miundombinu ya usafirishaji na mawasiliano na vitu vingine vingi. Sawa?
Ndio. Kama kwenye sekta ya michezo naona wamegusa nako hasa kwa sababu pacha yake na maana Dr.
Yeah.
Mwinyi kule naye amepewa mitano naye. Kwa sababu Dr.
Na amepewa mitano.
Mwinyi kule Zanzibar na huku bara na Tanzania nzima ina maana ni Nchimbi na Mama Samia Suluhu.
Yeah. Na Mama Samia.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye michezo sasa hivi kama kwenye AFCON ni nchi ambayo inaandaa AFCON, lakini unakuta ile hamshamsha ya michezo unakuta nchi kweli ipo kazini, unakuta huku viwanja vinajengwa. Kwa hiyo naamini wamegusa sehemu zote, ndio maana hata watu wote wanafurahia mitano ya mama.
Ili lipo wazi. Lipo wazi kwa wapenda mchezo, lipo wazi kwa washiriki michezo, lipo wazi kwa mashabiki wa michezo.
Ndio, ndio.
Tunaona nini mama anachokifanya.
Kabisa. Ni tunaweza tukamsikiliza Dr. Jakaya Kikwete, naye alikuwa na neno lake baada ya ndio mstaafu, baada ya mitano ya mama, naye akatia neno lake pale.
Yeah. Mstaafu ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukamsikiliza.
Yeah. Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia.
Oya, oya, tuungane nao watu.
Samia kweli kweli
Kweli
Kweli
kweli kweli, Samia, Samia kweli,
kweli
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 o kweli kweli,
kweli.
kweli.
uongozi wake bora. Ni dhahiri ushindi wa CCM katika uchaguzi wa mwaka huu hauna mjadala. Wagombea watakuwepo wa vyama vingine, lakini sioni namna wanavyoweza kuishinda CCM. Lakini sio kwa ujanja ujanja, ni kwa sababu yapo mambo mengi mazuri
Yeah.
Point hapo ndio.
yaliyofanywa na serikali zetu hizi mbili, lakini mambo ambayo yana manufaa kwa Watanzania, kwa sababu mnaweza mkafanya mambo mengi mazuri, lakini hayagusi maisha ya watu. Yaliyofanywa yameelezwa hapa, yanagusa maisha ya watu. Kazi haijaisha kwa sababu hata mataifa makubwa yaliyopata uhuru miaka mingi hawajamaliza kazi yao, lakini kwa hapa tulipofikia tumefika mahali pazuri sana, na mimi naamini kabisa tutakapokwenda tena kwa wananchi kwenda kuwaomba ridhaa nyingine, watatambua na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na chama chetu.
Ni dhahiri wazi mama anaonyesha na dhamira.
Kabisa. Ya dhati kabisa.
Tumeona kazi zake, tumeona shughuli zake. Ni mama anayewajibika.
Kabisa.
Sawa, ni mama anayewajibika, ni mama anayejali. Kwa hiyo Mama Samia sisi tuna imani naye. Kwa yale aliyoyafanya tumeyaona, miundombinu,
Sasa tumguse na stori ya pili ambayo ni stori kubwa ambayo imetokea huko Marekani baada ya stori ya Tanzania, lakini kuna stori ya kimataifa ambayo labda tusikilize.
The golden age of America begins right now. From this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world. We will be the envy of every nation, and we will not allow ourselves to be taken advantage of any longer. During every single day of the Trump administration, I will very simply put
wazalishaji wakubwa bidhaa kila sekta duniani.
Ndio.
Kwa hiyo ameruhusu sasa ushirika kati ya China pamoja na nini na Marekani.
China na Marekani.
Unaona kabisa hata mtandao wa TikTok Trump ameweza kuruhusu.
Ndio.
Ni sehemu ya uchumi.
Kuruhusu, ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ameruhusu kama sasa China kuwe na mwingiliano na Marekani.
Na naona hakuwa mbali zaidi kwenye mazingira, akazungumzia nao kanuni za mabadiliko ya tabia nchi. Na wanasema wakati wa urais wake Donald Trump aliondoka na mamia ya kanuni za ulinzi wa mazingira. Yaani alivyokuwa uongozi wake wa mwanzo, yani alileta kanuni za utunzaji wa mazingira, afu alivyokuwa anaondoka ni kama aliondoka nazo, ndio maana zilikuwa hazitekelezwi, lakini sasa hivi nahisi anataka tena azireform, zirudi tena hizo kanuni za utunzaji wa mazingira.
Yeah.
Vipi, unaoneje kwenye utunzaji wa mazingira? Hivyo ndio.
Ili duniani tuwe salama, mazingira ni kitu cha kwanza kukitunza.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Maisha asilimia kubwa ya binadamu duniani ili yawe salama inategemea na utunzaji wa mazingira, kwa sababu mazingira yanabeba vitu vingi sana. Mazingira ndo yanazalisha chakula.
Ndio.
Sawa? Mazingira ndo yanazalisha bidhaa.
Kabisa.
Sawa? Mazingira ndo hayo hewa ndo tunayoivuta.
Ni kweli naona na alichojikita zaidi kuwa kupunguza matumizi ya mafuta, ina maana ambayo mafuta unakuta yanaleta hewa ile chafu, si ndio hivyo?
Sawa?
Lakini amesema ataongeza nishati mbadala kama ina maana gesi, ndio ambao tunaona hata Tanzania rais wetu amefanya hilo jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo unaona ni vitu alivyovichukua.
Ukraine kwa kweli ni vile vita vya Ukraine na Russia ni vita ambavyo vimewatia simanzi watu wengi sana walio ndani ya Ukraine pamoja na waliopo nje ya Ukraine na mataifa mengine.
Na Russia. Ndio. Ndio.
Unajua kushuhudia watu majengo yao yakifumuliwa, maisha ya watu yakipotea, njaa zikikumba. Ukraine imebomolewa ovyo ovyo, sawa?
Ndio.
Na sidhani kama Russia raia wamefurahia, sawa?
Kitendo hicho ndio.
Na wanatamani sana suluhu itokee, wanatamani sana vita viishe. Vita vinapotokea sehemu, lazima watu wanaathirika kisaikolojia sehemu kubwa sana.
Kabisa.
Wanawaza hivi vita je, vikisambaa? Kwa sababu kuna ulipishwaji wa visasi.
Ndio.
Sawa, hivi vita vinaweza vikasambaa. Kwa hiyo Donald Trump amedhamiria kabisa kuweza kusitisha vile vita.
Kukomesha kabisa, kusitisha. Ndio.
Ni swala la kukaa mezani na Putin pamoja na yule rais wa wapi wa Ukraine.
Wa Ukraine, ndio.
Sawa. Kwa ni swala nadhani ana mbinu zake, ameshajipanga, ana namna ya kutatua.
Ndio.
Lakini nini anachokifanya Trump kwa kuweza kumaliza ule? Tumejipanga kuweza kuleta habari kem kem, kuleta mijadala mbalimbali. Kwa hiyo wajiandae. Asanteni sana kwa majina yetu Paul Mgaya.
Karibu sana, usisite kulike, kushare, kusubscribe YouTube channel yetu.
Yes. Asanteni sana.
Uwe na usiku mwema.
Asante.
Haya.